Kisha hivi hivi.
Na huyo mwanaume kumwacha siwezi.
Na ipo siku utalia na kusaga meno kama anavyolia mimi leo.
Na siwezi kulia, utalia mwenyewe.
Ipo siku atakurudia. Hawezi tena hivi hivi.
Au na sifa ya kike wewe.
Unaona Zompa?
Ah, no, kuongea na acha muongee ila kupiga jamani.
Wewe umalaya tu. Wizi wa wanaume wenzio.
Ah, umalaya ndio, nishakuibia.
Sasa anakudanga kisha hapo atakuacha kisha atarudi kwako kwa mkewe.
Lakini umeona? Umeona, lakini mke mwenza niangalie vizuri.
Mwendawazimu wewe. Mwendawazimu hiyo kung'atwa shingoni usikie alikuwa anifanyia.
Kung'atwa wapi?
Alikuwa anifanyia.
Ushakufanyiwa?
Ndo mambo yake.
Aha, ndo mambo yake.
Shenzi.
Mbwa nini? Usiogope hata kidogo.
Mpumbavu nini? Unaona anavyokukalia kimya hapa?
Jiangalie vizuri, mpumbavu mwenyewe.
Unaona anavyokukalia kimya? Eh? Usifikiri unaonifanyia mimi leo.
Wewe nisifikiri nini bwana, wewe achana na mimi.
Yatadumu milele Kama mwanaume malaya malaya Na hawezi kudumu na wewe, lazima atatafuta mwingine wa kudumu naye.
Na huyo mwanaume simuachi. Atadumu na mimi na nipo naye, yaani nakwambiaje siachini naye.
Na
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Chansom, wewe tulia.
Anaongea sana dharau.
Tulia.
Mume wangu.
Kipenzi vipi?
Mahabuba.
Niambie mamangu.
Nyonga mkali aini.
Mama vipi, mbona marembo mengi?
Sweetheart.
Niambie
Nimekumiss babe.
Mke wangu umetoka nyumbani tu sasa hivi hapa. Sasa hivi umenimiss.
Ndiyo, nimetoka muda sio mrefu lakini nimekumiss sio poa mume wangu. Unajua nakupenda.
Haya, nashukuru kipenzi.
Sawa, ila kuna sehemu hapa nipo.
Una nini tena?
Nataka uje, kuna kitu uje unisaidie kukisolve hapa mara moja.
Nini tena mama? Mimi nimepumzika mke wangu.
Najua mume wangu, pole. Lakini naomba ufanye kwa ajili yangu baby. Niahidi kama utakuja.
Shida ni nini? Shida ni nini? Shida ni nini?
Wewe usijali, mimi nakutumia location uje, utakuja kujua huku huku.
Haya, haya sawa basi. Hebu tumie basi hiyo location hii.
Aya, nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu.
Mchumba.
Mwah.
Aya, asante. Nakutumia
Haya, poa.
Nitumie location. Dadangu, tulia. Nakwambia usitishike na maneno ya huyu. Subiri mwanaume wako aje, sawa? Yaani mimi sitaki nyinyi mwanze kuvutana sijui nini. Yaani hiki kitu amekisababisha mwanaume wako. Yaani huu ujeuri wote aliokuwa nao huyu. Umeona haya maneno yote aliokuwa nayo huyu. Bila shaka hiki kiburi amekitoa kwa mume wako. Yaani mume wako ndo anampa huyu kiburi. Mimi naamini. Wala anavyoongea anajiamini na nini, kiburi amekitoa kwa mume wako. Naelewa. Yaani situations za design hii mimi nazielewa. Tulia, acha aje, sawa?
Kwanza hata sijapenda. Yaani leo weekend, leo mwanaume wangu apumzike. Leo Jumamosi mnampigia pigia simu namsumbua kuja mpaka hapa.
Lakini dada yangu nasikia ngwambie. Unajua hii dunia ni duara dada yangu. Yaani maisha yanaendaga kwenda mbele na kurudi nyuma. Unaweza kawa wewe ndio kiongozi wa msafara huko mbele, lakini kuna muda yani kama jeshi. Ukisikia nyuma geuka, basi wa nyuma anakuwa mbele, wa mbele anakuwa nyuma. Chansom.
Nishakuwa mbele, yeye anakuwa nyuma.
Ah, ndio maana nasemaje, kama gwaride tu. Sasa hivi wewe uko mbele, huyu yuko nyuma. Ile ikilia tena ile nyuma geuka, tayari huyu anarudi mbele, huko nyuma. Yale yale tu. Kwa mwisho wa siku unamwona mwenzako anavolia. Haya machozi yake hayapotei bure dada. Wewe umemkosea huyu. Umeona? Kuzoeana naye sio shida. Sijui ulikutana vipi na mwanaume wake. Sijui mlikutana wapi na mwanaume wake, sijui mlipitia moja mbili tatu, mmetongozana vipi mpaka leo hii umemteka, umemhamishia nyumbani kwao kabisa, unaishi naye. Umeona? Sasa usije ukamwona huyu mjinga sana kwamba yeye ni anateseka sana na mapenzi, hajui kupenda kama unavyosema, sijui anameshindwa kumtuliza mume wake. Maisha yanazunguka dada yangu, sio sifa kumchukua mwanaume wa mtu, ni kitu kibaya sana. Yaani ni kitu kibaya sana. Wewe unatakiwa uwe mpole kwa huyu, sio hivyo unavyomnyodoa, yani kiasi kwamba ulichokifanya maana yake unakijua umefanya kwa makusudi. Serious.
Jamani, kosa sio la kwangu. Wewe unaona mimi hapo nina kosa gani? Mwanaume wake mwenyewe kanifuata mimi, ananipenda, ananipa kila kitu, kaniahidi vitu kibao. Kwa mfano mwanaume tu aje kwa moyo yako approach, akubadilishie sehemu unakuwa unakaa.
Sikia, sogea kwa
Labda akutoe labda Kiwalani, akupeleke Tabata Kimara. Wewe utakubali kukaa huko Uswahilini uache kwenda kukaa sehemu nzuri?
Da? Dada yangu mimi nakuomba usilie, sawa?
Usilie kwa sababu tushampigia simu mwanaume wako na amesema anakuja. So wewe usilie dada yangu, relax. Ngoja mwanaume wako aje. Maana haya maneno yote anaongea huyu, maana kiburi amekitoa kwa nani? Amekitoa kwa mwanaume wako. Mimi naamini mwanaume wako ndo sababu ya haya yote yanayoendelea. Ushanielewa? Kwa hiyo ina haja wewe kulia, lakini dada yangu, maisha kuwa makini. Yaani kuwa makini. Hii life na halinaga mwenyewe. Ushansoma? Yaani
Mimi niko makini, ndio maana yupo katulia tu, yupo kwangu, hana shida yoyote. Yeye tu ndo ajiulize mwenyewe ana shida gani huko, kamfanya nini mwanaume wake hadi kakimbia huko kwake, kahamia huko kwangu. Lawama zisinidondokee mimi. Ajiulize mara mbili mbili ana shida gani? Labda nimuulize mwenzangu, ehe, bi mkubwa una shida gani? Maana bwana mbona hana tatizo lolote. Yuko vizuri kabisa. Kila kitu ana, yani kila kitu napata. Maana mimi mwanaume wake kanipata kweli, nilikuwa najua kama ana mke. Kantongoza, kaniambia anahitaji faraja kwenye ndoa yake huko, mwanamke ana changamoto. Sijui mimi ana changamoto zipi. Sikutaka hata kumdadavua, si unajua tena.
Yaani alivyokuja kukwambia kwamba kwenye ndoa yake kuna changamoto.
Huwa ananihitaji mimi na yani atanifanyia kila kitu nitakachokitaka.
Da, kwa hiyo inaonekana ni mshikaji, inawezekana labda alikuelewaga wewe kitambo, si ndio? Kwa hiyo yani ndo akakutongoza kwa njia hiyo kwamba atakufanyia kila kitu. Si ndio maana yake?
Huenda, lakini si unaona kabisa kala jamani, black for white. Huenda alichoka labda kudili na mwanamke mweusi kila siku anabadilisha mboga jamani. Oh my.
Lakini sasa mimi sioni faida ya wewe kumtambia mwenzio kiasi hii, kwa hata kama mwanaume unaishi naye. Yaani kuna haja gani ya wewe kuongea maneno kiasi kwa, yani kumuonyesha kwamba yani kiasi kwamba unachokifanya wewe umekipenda yani. Kwa hiyo umependa huyu kuteseka kwenye ndoa yake. Ndio maana nimekuuliza mwanzo, uligombana naye? Ulikuwa na shida naye? Ama
Hapana, mimi sijawahi kugombana naye. Ehe, nikuulize. Mke mwenza, ehe, kwani na shida gani mwenzangu? Maana huyo bwana miezi 6 mimi niko naye hata kukuulizia mwanamke.
Unajua
No, msipigane.
Nimekuchoka.
Msipigane, msipigane. No.
Nimekuchoka. Nimekuchoka.
Madam, no. Kaa chini. Kaa. Dada, hebu acha ushari.
Jamani kweli.
Acha ushari. Acha ushari.
Mimi nimekaa na yule mwanaume miezi 6.
No, no. Dadangu, hebu acha maneno. Dadangu, tulia, tulia, dadangu.
Kwa nini unanipanda kichwani? Kwa nini unanipanda?
Una shida gani mwenzangu?
Tulia, nisikilize mimi. Kaa chini.
Kwa nini ananipanda kichwani?
Kaa chini, msubiri mwanaume wako. Nishakwambia.
Kwa nini ananipanda kichwani?
No,
Wewe achana naye.
Kwa nini unanipanda kichwani wewe mbwa?
Wewe dada, hebu kaa chini.
Mwanaume sasa hivi sio zako.
Kaa chini basi.
Mwanaume kamchoka yule bwana wewe.
Kwa lipi hasa uko na wewe?
Bwana, niseme Malaya za kwa mimi wewe ndo malaya.
Malaya mkubwa wewe. Sisi nini wewe? Wewe unanichukuliaje mimi?
Malaya mwenzangu.
Msipigane, msipigane. No, no, dadangu. Dadangu nisikilize. Dadangu, acheni kupigana.
Mimi sitaki.
No, hebu acheni kupigana. Dadangu, hebu kaa chini.
Yaani mimi sitaki simuogopi huyu.
No, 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 mimi sitaki kupigana. Kaa chini.
Nachukulia poa bwana, mwanaume wako mwanaume kwichi.
Atakuchosha, kaa chini, wewe unaumwa dadangu.
Mwanaume
Hebu acha hizo basi.
Mwanaume mimi ndo natamba naye.
Kwa nini ananiongelea?
Acheni haya mambo basi jamani. Mimi nimeletea hivi vitu mpigane kabisa.
Ananiongelea dharau.
Acheni hizo. Dadangu, kaa chini.
Mwanaume wake.
Acha mambo.
Haya, mwanaume wake mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa lini?
Ananiongelea dharau.
Eh? Mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa lini mpaka awe mwanaume wako?
Mimi Mimi wako afike sawa.
Choshe mimi.
Haina haja ya kugombana.
Umeona? Yaani anaongea dharau kabisa.
Ngoja tumsubiri na wewe mwanaume aje tu hapa tuone sasa.
Yaani ana wasiwasi.
Haina haja nyinyi kugombana, sawa? Haina haja. Ah, dadangu, moja ushari basi. Hebu punguza ushari.
Yaani anajifanya ana mdomo kwamba anaweza.
Sio ushari, asiambiwe ukweli. Sasa mimi nimekuwa kitu cha ajabu hapa.
Wewe.
No, haina wewe kwani ugombane na huyu?
Huo ndio ukweli.
Ah, no, hata kama hayo maneno acha ajaambiwe na mume wake, sawa? So wewe. Shansoma.
Ndio nakwambia sasa mimi kwa sababu mimi yule mwanaume ndo naishi naye, ndo naimfulia, ndo naimpikia, najua kula yake na kila kitu. Hajawahi kumuulizia hata siku moja, hata huo muda naye hana.
Sasa hawezi kumuulizia, yuko na wewe ndugu yangu. Hiyo maswala usiongee hapa, sawa?
Hata kama kuna kukumbuka familia huko ulipotoka, eh?
Yaani
Kwa nini asikuulizie bwana?
ndio maana nakwambiaje, usidili na huyu atakupasua kichwa dadangu. Subiri mwana, wewe si unataka tukusaidie?
Ana shida na ana matatizo. Na kama ana shida, atakuwa na shida kubwa sana ndugu yangu.
Tulia.
Na unatakiwa ukakoge dawa, tena dawa kali sana.
Mimi nahitaji mshikaji afike, umeona, niongee na mshikaji. Ukisema wewe ujibishane na huyu atakuchosha, sawa? Atakuchosha. Dada yangu, wewe mvumilia basi, sawa? Mbona ulikuwa mpole tu? Vumilia wewe, hata ukipigana na huyu haitosaidia.
Tatizo anadharau, yani anaongea vitu, ananizalilisha mimi kwa sababu gani? Mimi na ugomvi naye gani huyu?
Ngoja mume wako. Ndio maana kiburi hiki anachokuwa nacho huyu mume wako ndo kasababisha.
Nimemkosea nini huyu? Kwa nini ananizalilisha? Yaani kwa nini anaongelea mimi kwa
Yaani mume wako anavyoishi
Kuzalisha wewe ndo
sababu gani
na huyu ndo anasababisha.
unayejizalisha.
anafanya hivi?
Wewe ndio unayejizalilisha kunipigia mimi simu,
Unamsikia huyu?
Mume wako
kuniita nije hapa, kuanza kutembea unateseka, unatafuta msaada sijui kwa Zompa, unatafuta nini?
Mimi sikuwa na shida na wewe fala wewe, mimi nilikuwa na shida na mume wangu, sikuwa na shida na wewe.
Wewe ndio unaye shida. Nakwambia mwanamke una shida wewe, mpaka zimekuja kwenye mguu.
Sijui unanielewa. Mimi sina shida na wewe. Wewe ndio una shida kwenu wewe na wazazi wako, ndio maana ukamchukua mume wangu.
Na una shida. Mimi sina shida hata kidogo, wewe ndio una shida.
Laiti kama ungekuwa una ziki usingechukua mume wangu fala wewe.
Mwanamke unateseka, nakwambia unateseka, unateseka kitu gani?
Wewe unanichukuliaje? Wewe unavyokunyamazia kimya,
Unatembea unaenda kwa watu,
nisikilizeni.
si ndio?
kila mtu ajua. Haya, watu mtaa mzima washajua umechukuliwa mme.
Unavyokukalia kimya, si ndio?
Mtaa mzima washakujua sasa.
Usinichukulie poa, nakwambia, unanielewa?
Haya, mwanaume ndio haya mtaa umalaya ndio haya ndio nimeshakuibia.
Chizi wewe, umalaya tu, wizi wa wanaume wenzio. Sasa anakudanga kisha hapo atakuacha, kisha atarudi kwangu kwa mkewe.
Lakini umeona?
Mwenda azimu wewe.
Umeona lakini mke mwenza niangalie vizuri.
Mwenda azimu hiyo kung'atwa shingoni, usikamili alikuwa anifanyie.
Kung'ata wapi?
Alikuwa anifanyie.
Ushakufanyiwa?
Ndo mambo yake.
Aha, ndo mambo yake.
Shenzi wewe.
Mbwa nini? Usiogope hata kidogo.
Mpumbavu nini? Unaona mimi ninapokukalia
Dadangu.
Jiangalie vizuri, mpumbavu mwenyewe.
kimya hapa, eh? Unaona ninapokukalia kimya? Eh? Usifikiri unaonifanyia mimi leo yatadumu milele, hayatadumu.
Wewe nisifikiri nini bwana wewe, achana na mimi.
Kama mwanaume malaya malaya tu, na hawezi kudumu na wewe, lazima atatafuta mwingine wa kudumu naye.
Na huyo mwanaume simuachi. Na atadumu na mimi na nipo naye, yani nakwambiaje siachini naye.
Na kwa lipi? Kwa lipi? Kwa lipi ulokuwa nalo wewe?
Nipo naye na nitadumu naye.
Kwa lipi?
Na mbona yupo nyumbani nimemwacha?
Kwa lipi?
Mbona yupo kwangu? Kwako ana muda gani?
Anakudanga kwa sababu anakutumia, kisha kutumia atarudi kwa mkewe.
Kwako ana muda gani ajaja mwanamke?
Mwenda azimu wewe, chizi mkubwa.
Jiangalie kwanza una shida gani wewe?
Eti oh.
Kapige gym kwanza upunguze mwili.
Eh, ndo alitaka huu, ndo maana kanyoa nao.
Maana aliutaka huo. He.
Unaziki unakuja pale, dada nipakulie mboga na shida, kumbe ulikuwa unamdanga mume wangu.
Mimi nikwambia wewe nipakulie mboga.
Mwenda azimu wewe, tamaa tu.
Mboga zipi? Au unanifananisha shoga yangu? Tamaa gani?
Kwa lipi hapo unasema alokupendezesha mama kwenye video mpaka kwa lipi hasa hiyo mitunguu, hiyo mitunguu mwenzako, nywele natural hizi nywele natural.
Nyo. Ndio kanipendezesha. Wewe unanionaje? Wewe hizo nywele, wewe hizo lasi za kukaa nazo mwaka. Hizo mwaka dada. Mi siwezi kukaa na nywele miezi mitatu.
Wewe umetengeneza nini hapo? Hiyo buku hai kwa mwanaume gani?
Siwezi kukaa na nywele miezi mitatu, siwezi.
Kwa lipi hasa nakuhudumia?
Kila muda nabadilisha style.
Basi kwa taifa yako, kwa vile ni mtoto wa kike unaonifanyia mimi, kama hajakurudia kwako, basi atarudi kwa mtoto wako.
Ndio mtoto wa kike ndio. Ah, sitaki mahubiri dada, sitaki mahubiri.
Ndio nakwambia, yaani kama hajakurudia mwenyewe yatarudi kwa mtoto wako.
Mambo ya nini nini, naangalia wakati huu hapa. Aya, nirudi wala nini? Wewe ndio anakurudia hapo unateseka.
Shenzi wewe, unakaa unaongea ongea tu, yaani wewe, yaani haya hayawezi kuisha hivi hivi, nakwambia hayawezi kuisha hivi hivi, na ipo siku utalia na kusaga meno kama anavyolia mimi leo.
Wewe bwana kula achana na yule mwanaume kashaachana na wewe kakuchoka. Na hayaishi mpaka aishe. Na huyo mwanaume kumwacha siwezi. Na siwezi kulia, utalia mwenyewe.
Ipo siku atakurudia, hayawezi kwenda hivi hivi.
Au na sifa ya kike wewe.
Unaona Zompa eh?
No, kuongea na acha muongee ila kupiga.
Mimi sikia.
Jamani, hem tulieni bwana.
Wewe
Mmeona sasa mtaniharibia mimi maiki zangu. Tulieni. Hem tulieni basi jamani.
kwa nini ananitawala? Kwa nini ananitawala?
No, acheni hayo mambo.
Kwa nini ananitawala?
Acheni hayo mambo. Mimi nimepoteza line paka. Acheni hayo mambo jamani.
Eh? Kwa nini ananitawala?
No.
Tena anaimba na taarabu.
Nisikilizeni, mnazingua jamani.
Mjinga nini wewe?
No, acheni hayo mambo. He, hivi jamani, kwa nini msio wastaarabu mkazungumza mkaelewana?
Wewe unanichukuliaje?
Kwa nini msio wastaarabu?
Yaani usinichukulie hivi kabisa. Usinichukulie kipolepole ukaniona mimi sijitambui.
Hem nigecho kidude.
Kukulilia, sikulilii wewe, namlilia mwanaume wangu sio wewe.
Ah, unilili mimi?
Eh, yaani ukae na
Au una sifa za
Dadangu kaa hapo,
kujitambua.
kike
Kwa
msiende kule.
wewe.
kiuno gani?
Yeah. Ndio hicho hicho.
Yalonikuta mimi na wewe atakurudia hivyo hivyo.
Ah, kinikuti shoga yangu ndo kwanza naendelea kunyonya
Hayatoishia hapa. Ndio
Jamani
maisha.
nakwambia hayatoishia
nisikilizeni jamani. Hem
Nakula
hapa.
nisikilizeni basi.
maisha mtoto wa kike, sina hata stress.
Mwendawazimu wewe. Kama unaonifanyia mimi na wewe atakuja
Jamani.
Hauna sifa za kike wewe.
atakukuta hivyo hivyo. Nakwambiaje, kama ni mwanaume ameamua kunitendea mimi haya, na wewe atakuja kukufanyia hivyo hivyo, na hili Mungu hawezi kukuacha salama.
Jamani, hem
Wewe kwa nini umweke Mungu
Mungu hawezi
nisikilizeni basi.
kwenye hilo bwana?
kukuacha salama.
Wewe pambana kivyako, simweke Mungu kwenye hilo.
Kwa lipi ulikopo nalo wewe?
Jamani nisikilizeni jamani.
Mwanaume anaweza
Mwanamke jichunguze
Mimi
nikakuachia na baada akakurudia vizuri tu, akakulipa kama alivyonifanyia mimi.
vizuri, una shida gani wewe? Usiteseke na mimi.
dadangu nisikilize. Wewe una shida mume wako arudi.
Mwendawazimu wewe. Huyu anadharau sana, si unamuona?
Ai!
Usishindane na huyu.
Yaani huyu alipanga hichi kitu, alikipanga na alikizamilia, sio kama yani
Halo. Nipange kitu gani bwana?
Ndio maana
Jiulize mwanamke una shida gani?
alifanya kwa bahati mbaya.
nakwambiaje?
Alikuwa anamtaka mume wangu muda tu.
Usishindane naye, usishindane na huyu.
Mimi huyu sishindani
Nimekwambia dili na
Jamani, niachie
naye, lakini namwambia
mume wako.
mume wangu
ukweli wake.
Unasoma?
jamani, niachie mume wangu.
Huyu namwambia ukweli wake.
Huku alipo atakuwa anateseka anajing'atang'ata.
Haya, kwa mume wako, haya, cheti kipi cha ndoa?
Niachie
Kwa dini ipi mlioana?
niachie sweetheart wangu.
Mmeoana kwa dini ipi kama mumeo? Kwao wanakujua?
Tushaoana, wewe si bi mkubwa shoga yangu.
Kwao wanakujua?
Bi mkubwa wewe, mimi bi mdogo.
Kwao wanakujua?
Wananijua au mawifi zangu wote wananijua.
Ukifa huko wanakupeleka kwao, wanakujua? Wifi yako nani? Nani?
Niwapigie shoga yangu usikie eh?
Nenda huko.
Unateseka mwanamke, unashindwa kujiamini, unifagie
Em
Nenda zako.
mwenyewe.
dadangu, em tulia basi.
Unaleta mia habari wanarekodi rekodi mpaka usaidiwe.
Nakwambiaje? Na
Nyo, kujiaibisha huku ndio watu washajua mtaa mzima.
Tulieni basi kwanza dadangu. Wewe em sikia nikwambie, usishindane na huyu atakuchosha, nishakwambia atakuchosha.
Haya, dunia nzima. Eh.
Wewe hapo ulipo na tatizo, unasoma. Umeniita mimi nikusaidie tatizo lako, si ndio?
Wewe usijifanye kumwangalia sana huyu hapa ni mnafiki, ameshindwa kujipambania mwenyewe.
Si ndio? No.
Haya, dunia nzima ndo washajua sasa kwamba mwanamke huyu bwana wake kamwacha.
No, dadangu, nisikilizeni. Dadangu, wewe umekuja mimi nikusaidie tatizo lako. Basi kuwa mpole, mimi nifanye nimalize kazi yako kwa uhuru.
Wewe baadaye odili na huyo bwana wako kakuacha kwa sababu gani unakuja
Unasoma?
huyu dharau
kuteseka mimi?
Sasa wewe ukisema unaanza kumletea huu ligi mtanichosha, mtanichosha mimi.
anazoniletea kwa mimi siwezi kukubaliana nazo. Kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini anifanyia hivi? Kwa nini aniletee dharau kiasi hicho? Eh? Kwa nini anifanyie dharau kiasi hiki?
Unasoma, yaani mtanichosha mimi, mtanichosha mimi.
Hata kama, yani hata kama,
Angalia mpaka simu mnatupa rafiki yangu, yaani mnatupa hadi simu. Ah.
yani hata kama hakupaswa kuongea kauli hizo.
Tulieni, tulieni.
Yeye hakupaswa kuongea kabisa kauli hizo.
Kwani tunafanyana hivi?
Mimi naona unanichosha tu shoga yangu.
Wewe usishindane na huyu, mimi nishakuelekeza usishindane na huyu, atakuzingua.
Wewe jiangalie una shida gani. Usihangaike na mimi.
Shansoma, atakuzingua.
Sitaki kuongea sana hapa. Kikubwa ndio hivyo tu, mwanaume kumwacha siwezi.
Sasa nisikilizeni, tumsubirie jamaa afike hapa afu tujue tunafanya vipi. Sawa? E, tukae tumsubirie. Haina hata haja ya kukaa hapa kwanza kupigizana makelele. Hebu nyinyi mnazingua sana. Yaani mnazingua sana. Mimi nimeshakwambia dadangu, tatizo lako niachie mimi, sawa? Tayari lishafika kwangu, atakuja hapa jamaa, tutaongea naye. Wewe ukianza kushindana na huyu, nyinyi wanawake mtatupiana maneno mpaka asubuhi hapa. Na hamna chochote ambacho kitakuja kuamulika.
Kaniumiza sana.
Na nimeshakwambia haya yote kasababisha mwanaume wako. Yaani huyu yote jeuri anayoongea maneno katoa wapi? Maana hii confidence ameitoa kwa mwanaume wako. Ngoja yeye afike ndo aseme kwa nini aliondoka kwako. Shansoma. Yaani yeye ndo mwenye maamuzi, sio huyu, huyu sio mbaya wako, sio yani sio mgomvi wako usema.
Heka heka zangu na zanu nazijua, nikiamua langu nani
Umeona?
Sasa yeye asikutishie na hizo taarabu.
atazuia? Sikufichi shoga yangu, ukweli nakwambia, kama unaweza vitu basi kasikia. Ukitaka kupigana njoo, njoo sasa nikuonyeshe show.
Unaona?
Hebu nisikize dadangu, achana na huyu, sawa?
Umeona?
No. Yaani haimbe afanye nini? Hata akisema mimi nimpe maiki akae hapa kati akuimbie taarabu sawa. Aimbe tu kwa raha zake, lakini wewe usidili na huyu. Nasoma, mtapigana, mtafanya nini, mtafanya nini, mtafanya nini, lakini mwisho wa siku atakuzingua. Sawa? Kwa tulieni. Mimi sasa hivi naombeni mtulie. Yaani kama mna njaa mimi nawaletea hata msosi mle, sawa? Mshikaji aje, tujue tunafanyaje. Sawa?
Mimi sina shida hizo baba, nilikotoka nimeshiba ndio kila kitu napata, labda umwandalie huyo mzoga wako.
Ah, basi naombeni mkae mtulie. E, naombeni mkae mtulie. Kugombana gombana tena sitaki, sawa? Mkae mtulie, mshikaji aje tujue tunafanyaje au vipi? Ah. Samia hapa sasa hivi kamera nazima kamera, tunamsubiri jamaa. Mkipigana kipindi kamera imezimwa, nachukua bakora na wachapa, hamna atakayejua kama nimewachapa. Tulieni.
Umefika wapi baby?
Nishafika hapa na kwenye hii location naona hii barabara imefungwa huku haitoki. Nielekeze vizuri na wapi?
Aya, ngoja nimpe huyo akuelekeze vizuri.
E brother,
Eh, kaka. Eh,
hapo ulipofika hapo kuna mageti mawili hapo. Mkono wa kulia kuna geti jeusi kama unaliona.
nimeshaingia tu location ilikuwa inanileta mpaka hapa.
Ehe, sasa hapo kwenye hilo geti jeusi unaingia hapo. Ukiingia tu kwenye geti jeusi hapo hapo unaiona nyumba nyeupe hapo. Kuna viatu vingi vingi mlangoni. Ingia tu mlangoni moja kwa moja, ingia mlangoni.
Okay. Kuna nini blaza? Mbona ndani tena kuna mke wangu?
Ah, wewe usijali bwana brother. Ndio tumekuita kaka. Tunazungumza, kuna kitu tu hapo tunaweka sawa brother.
Eh, kasha.
Amani, amani ipo.
Ah,
Huyu hapa namsikia. Namsikia wewe. Sasa tulia. Hapa anakuja, tulia. Karibu tu brother, pita. Pita brother, pita. Pita tu bro. Karibu brother. Pita tu bro. Usishangae bwana, maana tupo tuna rekodi, so usishangae brother.
Karibu mume.
Njoo tuzungumze kidogo.
Karibu kae au karibu kae.
Pita tu kae hapo tuongee.
Ngoja kwanza basi naomba kwanza zime kamera. Kuna kamera.
Ah, ndio maana nasemaje? Yaani kaa chini tuzungumze kwanza.
Kuna nini?
Tutaweka sawa.
Mwanamke tu mwanamke wako hapa amekuja sielewi anaongea vitu ambavyo
Njoo tukae tuzungumze brother. Yaani usimke wako brother.
Kuna nini huko?
Tuzungumze tu bro.
anasema sio mimi namwambia mume wake, hizo mimi namwambia mbona mimi mume wangu na mimi.
Na mimi sio kama nachukua video eti brother nikaposti, no, mimi si posti brother.
Unajua hii jambo.
Njoo kae brother tuzungumze. No, kamera hata kama tukisema yani mimi sichukui sema eti ni post, no. Nataka tu tuzungumze tuweke sawa.
Unajua kafanya nini sasa?
Eh, ndio maana nimekuita kwa sababu yupo, tukae sasa tuzungumze tujue tunafanyaje. Kafuata nini hapa atazungumza. Ushaona? Umeona? Yaani kuna mazingira hapa kidogo ajenda sawa.
Wewe ndio umenitia.
Uje kuyamaliza baby, si unajua kabisa kama tunapendana, kuna shida gani ya kuficha? Wewe mwambie ukweli kama wewe umeshamwacha.
Ndio maana nasemaje brother, yaani kuna jambo hapo lipo kubwa.
Huu ni wakati wangu.
Ndio maana kwamba kaa chini tuzungumze bro.
Mwambie. Mwambie tu baby, asana nisumbua, mwambie.
Wewe ndio umeamua kunifanyia haya.
Kaa chini brother tuzungumze. Kaa chini tujenge.
Tena ndio ukae kimya kabisa. Ukae kimya nakwambia.
Nakuuliza kwa ndio umeamua kunifanyia haya?
Nimekwambia ukae kimya.
Tena kwa rafiki yangu. Kuna baya lipi mimi nilokufanyia wewe?
Kwa rafiki yako kwa umeona suluhisho ni mtoto uje kupata huku kwenye media au sio? We mama, namba ya mama huna?
Nimekuja kwenu mara ngapi?
Hiyo simu mimi sijapigiwa namba ya mama huna.
Nimekuja kwa mshenga mara ngapi?
Huyo mshenga mimi hajanitafuta.
Serikali ya mtaa tumekuja mara ngapi?
Brother, hem kaa chini tuzungumze kidogo.
Tumeamua kesi mara ngapi?
Kaa chini tuzungumze brother.
Sijaona suluhisho, ndio maana nikaona nitafute Zompa anisaidie.
We kubali kama umeleti umenaniona za mara serikali za mitaa, mara kwa
Usini
Naongea na mume wangu Msenge, siongei na wewe.
mwenyekiti, unahangaika kitu gani? Mume wako